Lincoln Wamae ni mvumbuzi aliye na malengo ya kusaidia watu wanaoishi na ulemavu wa kutembea kwa kutumia uvumbuzi wake wa kutengeneza magari ya gurudumu yanayotumia umeme na ambayo yamebadilisha maisha ya watu wanaoishi na ulemavu humu nchini. Gatete Njoroge anamwangazia katika makala ya wiki hii ya Akili Mali.
Mtaa wa Githurai 44, kaunti ya Nairobi. Lincoln Wamae anafanyia jaribio gari hili spesheli ya walemavu aliyoagizwa na mteja wake kutoka kaunti ya Migori. Kwa ustadi na uzoefu, anazunguka eneo hili ambako ana karakana ya kumwezesha kutekeleza uvumbuzi wake.
Sa betri unaweza enda umbali gani?
Hii inaweza enda 60 kilometers.
Gari hili likiwa na magurudumu matatu, kiti, taa, eneo la kubebea vifaa, vioo vya kutazama nyuma, kifaa cha kuongeza mwendo, breki, betri, ikiwa tayari kumfikia mmiliki na kubadilisha maisha yake.
Wheelchair nilitengeneza sababu niliona walemavu walikuwa na challenges. Zile wheelchair walikuwa wanatumia zinavunjika rahisi, haziwezi safiri kwa muda mrefu, na pia haziwezi vumilia zile barabara tuko nazo.
Akiwa hana mafunzo yoyote ya uhandisi na kutegemea utafiti kwenye vitabu na mitandao ya kijamii, Wamae ameweza kutengeneza magari sawia 30, hii ikiwa ni pamoja na kubadilisha pikipiki hii iliyokuwa ikitumia mafuta na sasa inatumia umeme.
Repair, huwa nafanyia watu repair.
Ujuzi wake wa kupata matumizi ya betri inayotumika kwenye vipakatalishi ikimwezesha pakubwa katika mradi wake.
Kuna zile wheelchair zangu natengeneza na battery zenye ni recycled na kunazo zenye natengeneza na battery zenye ni mpya. Lakini pia zile battery recycled zinakupa service ya miaka 3 zaidi pia. Si ati zile recycled ni mbaya pia, ziko salama kutumia.
Tofauti ya magari yake na yale ya kawaida ikiwa ni
Tofauti ya hii wheelchair na zile zenye watu wamezoea ni kuwa hii ni electric na hii ina uwezo wa kwenda zile barabara ziko rough kabisa, zile mbovu kabisa, na pia inaweza enda kwa speed, iko na speed iko juu kidogo na inaweza safiri kwa muda mrefu na charge moja.
kwa kutumia vyuma, vifaa vya kielektroniki na betri aliyotengeneza Wamae. Anasema usalama wa gari hili ni shwari.
Safety iko juu sana sababu zinatumia kifunguo. Kama hiyo yenye nimekalia inatumia kifunguo, na kama hiyo umekalia inatumia remote, inakuwa powered on na remote. So unaweza weka hata alarm mtu akiguza inalia, so iko very secure.
Wamae anasema gari hili linalogharimu 100,000 na ambalo linaweza kutumiwa nje na ndani ya nyumba sio mwisho wa uvumbuzi wake.
Nikiwa na uwezo naweza penda kuya convert yale magari ya usafiri yote ya kuwa electric, sababu napenda kusave environment. Ningependa kukuwa na wafanyikazi zaidi ya 50.
Wamae anataka serikali kuwekeza katika uvumbuzi wake.
Ukiwa na idea yote ni vizuri unaipa muda na unaifikiria kwanza kabla uifanye, isikuwe ni idea yenye haitakuja kukusaidia.
Uvumbuzi wake ukileta matumaini, kwani walemavu nchini wana suluhu mwafaka kwa safari zao pamoja na Wakenya wanaonuia kumiliki magari haya. Ubunifu wa Lincoln Wamae haulengi tu kurahisisha safari za watu wanaoishi na ulemavu, bali pia kutunza mazingira na kupunguza msongamano wa magari katikati mwa jiji. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Githurai, kaunti ya Nairobi.